Yes, Simba wazee wa hizi kazi wameianza kazi na wanatarajia kumaliza kazi tarehe 26, kwa sababu ukiwapa kazi lazima waifanye kazi. Mimi naitwa Saidi Tuntu na hii ni VAR, nipo na Golisi MURO, wengi humuita kocha. Bwana kocha, huko sawa sawa,
Ah, niko salama kabisa.
mambo mazuri
Ah, Mungu ni mwema. Useme tu kocha, sema kocha la FIFA.
kocha la FIFA, ile timu ilikutafuta
Sio CAF shehe. Ah, shehe walishindwa bei.
walishindwa bei.
Standard yangu sasa hivi nataka niiweke pale ya Marcelo Bielsa, kocha wa zamani wa Leeds, sasa hivi yuko chama langu Uruguay, Orientales la Patria o la Tumba.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Nitakutafsiria siku moja.
Ndio. Unajua bwana, hii tulivyo hapa, kama huna connection huwezi kufika huko. Lete vyeti vyako, kuna sehemu utavipeleka.
Ah, mapema tu. Hivi sasa hivi Academy ya Japani pale Nagoya Grampus, Sivenga alipita pale, chama langu si Arsenal, soon inaenda Japani.
Eh? Ndio. Mm. Ndio.
Shehe.
Tarehe 20 leo bwana MURO.
Yes, of course ni tarehe 20 ndio.
Mm.
Tarehe 20 ya mwezi wa 10.
Mm.
Mungu ni mwema kabisa.
Mm.
Mambo ni mengi na najua unataka kusikia kitu nyuma yake.
Mm. Mm. Unajua tena.
Tarehe 20 leo. Nafikiri kwa haraka haraka naweza nikasema ni miaka 20 imepita sasa tangu maajabu yatokee pale Istanbul.
Ndio. Mhm. Ndio.
Sawa?
Mm.
Wakati tunazungumza Simba ameshinda 3-0.
Ndio.
Kuna timu ilishawahi kuongoza mabao 3-0, inaitwa Associazione Calcio Milano ama AC Milan Rossoneri dhidi ya Liverpool Majogoo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Wakati Liverpool anapoteza jana, tunaweza tukawafariji na rekodi yao ya miaka 20 iliyopita.
Mm.
Leo si 2025, ilikuwa 2005 katika jiji la Istanbul, Uturuki.
Mm. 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 Maanake miaka 20 imepita.
Kabisa wanafungwa mabao 3 kipindi cha kwanza.
Mm.
Paolo Maldini kapteni wa AC Milan, baadaye Hernan Crespo, unamzungumza Andriy Shevchenko, lakini second half Liverpool anafanya maajabu, sidhani kama amewahi kuyarudia tena.
Mm. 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 Mm.
Wanafunga mabao 3, Steven Gerrard bao la kichwa,
Mm.
Darius Misa, lakini mwishoni kabisa Xabi Alonso penati inapanguliwa, anamalizia, wanakwenda kwenye mkwaju wa penati, Jerzy Dudek ana save Liverpool, anachukua ubingwa chini ya kocha Benitez.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni miaka 20 imepita. Ukizungumza usafiri jana, mimi nilikuwa darasa la 7, lakini leo nalea familia shehe.
Mm. Kipindi hicho. Mm.
Miaka 20 imepita.
Mimi kipindi hicho nilikuwa darasa, tuache huko sasa.
Shehe tuambiane ukweli.
Tuache huko.
Usikute hata Forodhani shehe ulikuwa upo juu.
Ah, kwa kweli Bwana MURO, muda umekwenda sana. Muda umekwenda na maisha yanasonga mbele.
Kabisa. Kabisa.
Tuachane na Liver Cook ambaye
Watakupiga mawe. Nenda kwenye comments utakutana naye.
Bwana MURO, umeitizama Simba Sports Club dhidi ya Nsingizini Hotspurs mabao 3-0.
Naam. Naam. Kabisa.
Nahitaji kujua meneja Dimitar Pantev ameongeza nini kwenye kikosi cha Simba Sports Club na strength yake ilikuwa wapi kwa mchezo wa jana?
Ya, inaweza isiwe maneno mengi sana kuzungumza ubora wake.
Ndio.
Tukazungumza vitu vichache kwa sababu at least kabla ya Simba tulishamuona.
Mm.
Angekuwa ni meneja anayekuja, maybe tunahitaji tukuzungumza story nyingi za ziada za watu wasiomtambua au kumfahamu, ingekuwa tunasema tunatumia muda mrefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini umma wote wa soka ulimfuatilia tangu akiwa na Gaborone United.
Mm.
Wengi to be honest wamemuona akiwa na Gaborone United, ama tumemuona akiwa na Gaborone United.
Hakika.
Hata mimi mwenyewe MURO nimemuona vizuri akiwa na Gaborone United, sio?
Mm. Ndio. Ndio.
Alipokuwa Victoria United ya Kameruni anawapa ubingwa kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu sana.
Mm. Ndio.
Inawezekana hatukumfuatilia kwa kiasi kikubwa. Ni records ambazo unaingia tu kuzichimba unaziona.
Hakika. Mm.
Lazima tuwe wa kweli, sio kila nyakati tu kazungumza kama kwa sababu tu ni mchambuzi ama mfuasi wa soka kwamba ulimfuatilia alipokuwa.
Mm. Ndio.
No, thank you.
Mm.
Wengi tumemwona akiwa na Gaborone, na taswira ya kocha siku zote bwana Saidi huwa inakuja pale ambapo timu yake inafanya kazi ndani ya kiwanja.
Mm. Ndio.
Yaani ukitaka kujua kocha Saidi Tuntu anatazamikaje, image yake ikoje, unaiangalia timu yake.
Mm. Ndio. Ndio.
Ni wana timu zinazopossess tiki-taka football, ukiona tu unasema kwenye benchi atakuwa Guardiola pale, atakuwa Luis Enrique pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini timu unaona inacheza solid, watu wanafika kwenye miguu, counter attacks za nguvu, wanacheza kimabavu.
Understand. Ndio.
Unawawaza watu wawili watatu pale, Jose Mourinho, unaweza ukamwaza Diego Pablo Simeone El Cholo, unaweza ukawaza kwa kiasi kidogo Gian Piero Gasperini, mshindi wa Europa League akiwa na Atalanta, kwa sasa yuko na AS Roma.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Ndio taswira ilivyo.
Ndio.
Sasa ukitazama Gaborone ilivyocheza, ndio taswira halisi ya Dimitar Pantev.
Ndio.
Kwa alipokuja Simba ilikuwa kwa namna moja ama nyingine, wewe unatembea na ile ndoto ambayo uliota wakati Gaborone inashuka hapa kwa Mkapa.
Ndio. Ndio.
Wale walicheza na Simba wakadominate mechi kote, wameongoza possession kule Botswana, wamekuja kwa Mkapa wakaongoza kwa possession na attempts walizokuwa nazo.
Mm. Ndio. Ndio.
Alifikirishwa sana Kamara mpaka anaumia mechi ya marudiano na Yakubu anaingia golini kama unakumbuka vizuri, na penalty pia wakapata, na kuna movement ambayo alikuwa nayo Maponda kama unakumbuka vizuri, alibaki na defenders wawili Rushine Derieki pamoja na nani na Karaboue Chamou, lakini hakuweza kuwa na on target kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Nakumbuka vizuri. Ndio. Ndio.
Sasa ile taswira ndio wana Simba wengi ama wafuasi wa soka wengi, hata kama sio shabiki wa Simba, walikuwa wanawaza wataikuta kwake.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Ndio kitu alichokidisplay.
Mm.
Angekuja akatuonyesha mfumo mwingine tofauti na ule tuliomuona Gaborone United, tungeweza kusema okay, maybe ile ilikuwa ni fluke.
Ndio. Mm.
Sio maana ya fluke, eh?
Ndio.
Yaani kitu tu kinatokea bumkubaa, tunasema just a single session wonder, inatokea tu ni maajabu ya muda mfupi imetoka, au sio?
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini inawezekana faida ambayo ama baadhi ya mabadiliko ambayo ameyafanya yakawa yamesaidiwa na kitu kimoja tu.
Ndio. Mm.
Hapa katikati kuanzia Oktoba Simba ilipocheza na Namungo mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu, kama unakumbuka vizuri, ligi ilisimama, break ilitokea, si ndio?
Ndio. Mm. Mm. Break, tulikuwa na break. Mm. Mm. Ndio.
Ligi imekuja kurudi Oktoba 17, lakini michuano hii ya Afrika iliresume, yani ilirejea upya Oktoba 18.
Ndio. Ndio.
Sasa piga mahesabu, chukulia labda kabla Simba haijasafiri kwenda Eswatini, maanake alikuwa na zaidi ya wiki mbili, maanake siku 14 itakuwa inatua kwenye tarehe 15 kutoka ile tarehe 1, lakini mechi wamekuja kucheza tarehe 19.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mwalimu alikuwa na fresh 2 weeks, maybe naweza kusema kwa sababu ya ugeni na kadhalika, tuseme labda siku 10 zilizotimia.
Mm. Ndio.
Siku 10 zilizotimia kwa mwalimu wa mpira anahitaji vitu vichache tu, labda nitakwambia vitatu, ili kuweza kuingia kwenye timu mpya na kufanya makubwa.
Mm. Ndio. Ndio.
Namba moja, anahitaji kuona timu ina fitness. That's number one.
Mm. Ndio.
Yaani timu ikishakuwa tu na utimamu, kila player ukimgusa nondo chuma, yuko physically fit, kwa maana ya intensity, wanaweza kucheza kwenye intensity ya juu.
Mm. Ndio. Ndio.
Intensity kwenye football inatambuliwa kwenye vitu viwili, kasi na nguvu.
Ndio.
Yaani tunaweza tukapambana kwenye nguvu, pige mashuti, uokoe, ufanye blockings, mapambano ya juu na ya chini, lakini at the same time kasi yenu ndani ya kiwanja.
Mm. Ndio.
Hiyo yote inazaliwa kwenye intensity na intensity inazaliwa kwenye fitness.
Mm.
Players maana kama pre-season waliandaliwa vizuri Misri chini ya kocha Fadu na mafitness wengine, tunaamini kuelekea kwenye msimu wa mashindano Mwalimu Pantev alikuta fitness iko vizuri.
Ndio. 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 Kweli.
Na hapo kwenye fitness hatuzungumzi tu wachezaji wakiwa timamu, hata wale waliokuwa na majeraha maybe wamepona, ama ambao walikuwa majeraha madogo wanapaswa kupona na kuendelea kuadapt mazingira ya mchezo, maybe walishafanya hivyo.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
That's number one. Namba mbili, mwalimu atahitaji kitu gani? Mwalimu atahitaji kuwa na mental awareness, kwa maana tunazungumza uwezo wa kutafsiri mbinu zake.
Mm. Ndio.
Ili uweze kupata tactical awareness, uwezo wa kutafsiri mbinu wa wachezaji, hao wachezaji wanapaswa kuwa professional, na ndio maana kwenye grassroots level ya chini ya wachezaji chini ya miaka 14 au 15 hawafundishwi sana mbinu, kwa sababu ukomavu wa akili yao haupo kwenye kutafsiri mbinu.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Akili yao ipo kwenye kufurahia tu mchezo. Ndio maana timu za vijana za watoto watoto wanaenda kuenjoy, utakuta mechi inaisha 10-9, 7-8, 6-5, au sio?
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukianza soka la miaka 17 kwenda juu, yani wale under 17 kwenda juu, pale ndipo tactics zinaanza kufundishwa.
Ndio. Mm.
Hiyo nimekugusia kwenye engo yangu ya kocha, kwa maana mbinu zinafundishwa players wakishaanza kuwa matured kiakili.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa players wa daraja la Simba 100% wote wako kwenye level ya juu ya kutafsiri mbinu
Mm. Ndio. Mm. Maanake wana ule uharaka wa kutafsiri mbinu za mwalimu.
kabisa. Kwa hiyo mwalimu ataingia darasani maybe 1 hour ama masaa mawili tu labda, au sio?
Ndio. Ndio.
Ataelekeza tu, nataka timu yangu icheze na kiungo mmoja wa ulinzi, icheze na viungo wanne wa kushambulia, icheze na mshambuliaji mmoja.
Ndio. Ndio. Mm.
Players wao wanaenda kufanya execution, utekelezaji kwenye uwanja wa mazoezi, alafu inapatikana game ambayo itakwenda sasa kutafsiri kila kitu.
Ndio. Ndio.
Game aliipata dhidi ya Al Hilal ambayo ilichezwa bila kuonyeshwa kwenye televisheni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba akafungwa 4-1.
Mm.
Unajua faida yake?
Ndio.
Maanake mwalimu alikwenda kutibu mambo mengi ambayo yalipatikana kwenye yale madhaifu,
Kwa wale waliombeza Dimitar Pantev kwenye mchezo ule wa Al Hilal wamekosea moja kwa moja.
na ndio maana nimeuingiza kama case study.
Ndio.
Hapo ni kwenye tactics. Kwa huwezi ukaimplement tactics kwenye football kwenye uwanja tu wa mazoezi.
Mm. Hakika.
Wewe bondia una train vipi tu kwenye punching bag na gym?
Ndio.
Lazima upate bondia mwenzako wa kwenda kwenye mechi ya kirafiki kabla ya kwenda kwenye main card kwenye ulingo, si ndio?
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo wamepata game dhidi ya Al Hilal, ni timu ya daraja la juu.
Ndio. Ndio.
Au Al Hilal juzi pale Kenya wametoka kumshona Polisi FC
Ndio. Mm.
bao 1-0 mkondo wa kwanza wa awali, na unakumbuka hawana tena kocha wao nani tunamzungumza Florent Ibenge aliyekwenda Azam, kwa sasa yupo Reggae Camp, kocha mmoja kutoka Romania.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona kesi ya pili ilikuwa tunazungumza tactical awareness, uwezo wa wachezaji wa kiakili wa kutafsiri mbinu za mwalimu. Hicho anakipata kwa sababu ana train watu ambao ni professional.
Mm. Very matured.
Excellent.
Mm.
Namba tatu ambacho mwalimu alikuwa anakiwinda kupita kiasi, kuna kitu kinaitwa law of readiness, sheria ya utayari.
Ndio.
Mwalimu alikuwa anataka players wako ready.
Mm. Wako tayari?
Utayari unaopata vipi kwa players? Kwanza mahusiano.
Ndio.
Ndio maana kwenye kitu kinachoitwa team dynamics ni kipengele katika mwalimu anapotakiwa kuitengeneza timu iliyokuwa ina muunganiko.
Ndio.
Kipengele kimojawapo kwenye dynamics za timu kinazungumzwa communication, mawasiliano kabisa kati ya kocha na wachezaji yakoje, kati ya mchezaji na mchezaji yakoje, kati ya wachezaji na viongozi yakoje, kati ya position za kiwanja na position yakoje, defenders wanahusiana vipi na viungo, viungo wanahusiana vipi na attackers.
Mm. Good relationship. Ndio. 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 Ndio.
Hapa ndipo ambapo inawezekana kila mwalimu huwa ana technique yake. Kuna mwingine anaweza akawaletea vimchezo fulani hivi ambao vinawapa furaha, mnajikuta tu mnatengeneza urafiki.
Mm. Ndio.
Anaweza akawaletea, bwana, leo tutaenda tu kuchezea kitenesi, au sio?
Mm. Ndio. Kwa kule watu wanafunzi wa university ndio mnakuwa mnagawanywa kwenye magroup tofauti tofauti. Kwa kama hata kama una bifu na mtu unajikuta automatic unasahau kabisa.
You understand? Unawekwa group moja, umesha join naye.
Mm, ndio.
Au mwalimu anaweza akaja pale akawatengenezea tu mchezo, bwana, kila baada ya training session anapiga kinanda pale, mnakuwa naye pale kwenye kile chumba cha kufanya evaluation zenu.
Ndio. Eh, ndio.
Au mwalimu tu anaweza akaja na technique kwamba mimi kila baada ya training yangu lazima nikale chakula cha usiku na players wote, hata kama wanatakiwa waruhusiwe wakalale kwenye familia zao, mimi nimeweka kipengele hicho.
Mm. Okay. Ndio.
Ama kila siku asubuhi lazima breakfast nipate na wachezaji. Nimekupa tu vichache, kuna siku tutaviongea kwa ukubwa.
Okay. Ndio. Hakika.
Sasa hiyo ndio huwa inaleta utayari wa players kuona tunaweza tukashirikiana na mwalimu. Ndio maana Fadlu pamoja na kuwa ameondoka amekwenda Raja Casablanca, alikuwa ni miongoni mwa makocha beta sana kwenye kutengeneza relation na walimu na wachezaji wake.
Ndio. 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 Ndio.
Moja ya makocha wengine wako bora kwenye hicho kitu, kocha aliyewahi kuwa KMC akaenda Yanga kama meneja, sijui baadaye akawa kocha wa muda, anaitwa Abdulhamid Mwalimu, yeye Msomali, one of the best, hata akiwa Azam FC wakati anaicoach, beta sana kwenye kutengeneza mahusiano na players.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Ndio. Maanake unakwenda kuchota saikolojia za wachezaji moja kwa moja.
Hiyo umemaliza. Kwa hiyo inawezekana kile tulichokiona ndani ya kiwanja, kwa sababu swali lako ni kipi amekwenda kukibadilisha.
Mm. Ndio. Hakika.
Nimekuambia cha kwanza, fitness ni ngumu sana kwenda kuibadilisha kwa muda mfupi, kwa sababu ukienda kuongeza dozi ya mazoezi ya utimamu wa kimwili, sawa, samsarovu zile, sijui kutengeneza fitness ya miguu, mikono, sijui kutengeneza fitness ya tumbo, sijui sprinting zile gym, unaweza uka overdose wakanoki uwanjani, wakawa wanaonekana wazito.
Ndio. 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 Mm. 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 Wanikumbusha kitu kimoja, mimi sasa hivi nipo katika zoezi la kupiga piga mazoezi kidogo. Na mwanangu mmoja anaitwa Bakari ambaye ni social media manager hapa anatuongoza.
Hatari.
Juzi ananiambia tunataka tuanze mazoezi, ananiambia tunataka tuanze na kilomita 10. Sasa nataka niue huyu.
Wakati wanasema tunataka tuanze from simple to complex, si ndio?
Yes, hiyo ndo fact, hiyo ndo fact bwana.
Kwa hiyo utaona kama fitness ameikuta iko katika standard ambayo anaridhishwa nayo, si kila kocha atapenda kwenda kupiga dozi ya fitness, utaonoka.
Ndio. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo inawezekana yeye alichokuja cha kwanza ni kuwini tu saikolojia ya players.
Ndio, ndio,
Namba mbili ni kuona anatengeneza tu utimamu wa kutafsiri mbinu zake, na ndio maana kitu alichokuja kuchange kwanza, formation ikabadilika.
ndio.
Yeye ni kocha ambaye ukimtafsiri kwenye makaratasi ni kocha ambaye level yake ya coaching ambayo anatambulika nayo na CAF ama FIFA,
Ndio. Ndio.
basic formation yake ni 4-3-3.
Ndio.
Defenders wanne baada ya goalkeeper. Sababu siku hizi tunashauriwa tukitaja formation muweke na goalkeeper.
Ndio.
Kwa kama ni 4-3-3 tunahitaji ni 1-4-3-3 ama 1-4-4-2 ama 1-4-2-3-1.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye anapendelea zaidi 4-3-3.
Ndio.
4-3-3 yake anakuwa na kiungo mmoja tu wa ulinzi.
Ndio.
Manake anakuwa na viungo wawili wachezeshaji.
Ndio.
Mmoja ana act kama namba 8, jana alikuwa Neo Maema.
Ndio. Ndio.
Mmoja ana act kama namba 10, jana kama kivuli alikuwa Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Lakini kwenye utendaji namba 10 ya kucheza Ahoua alikuwa Joshua Mutale.
Ndio. Ndio.
Ndio alikuwa ndani sana kwenye eneo la kiungo namba 10. Ahoua akawa ana ataki kutokea pembeni.
Danganya toto tunaita hii.
Kama wakati ule Simba ikiwa na Rally Bwalya na Chama. Bwalya ndio alikuwa anacheza ndani kama namba 10.
Ndio.
Chama na Miquissone wakawa wanatoka kwenye mbavu za timu.
Manake pembeni huku.
Si unajua tena. Afijua anamsimamisha yeyote, asimame Kagere, Mugalu, Boko, mtajua wenyewe.
Ndio.
Sasa hata yeye kwa jana, maana yake kiuchezaji Mutale na Maema ndo walikuwa ndani kwenye eneo la kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Ahoua na Mpanzu walikuwa kwenye maeneo ya pembeni, japo hawakutumika kwenye chaki ile mistari ya urefu inaita touch lines.
Touchlines.
Makocha wanapokuwa karibu pale, au sio?
Ndio. Ndio.
Walitumika kwenye half spaces, nafasi zilizopo ndani kidogo, sio ndani, sio center ya uwanja na sio wide ya uwanja, zinaitwa half spaces, ili kumruhusu Shomari Kapombe na Mligo ndo watumie hayo mapana ya kiwanja, au sio?
Manake tupo ndani kidogo hivi. Sio sana. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona bwana Tuntu alichokuja tukiongeza ni timu iweze kuflow kwa kiasi kikubwa, kwa maana anatumia wachezaji watano ambao ni offensive wa kushambulia.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Maema, Ahoua, unamzungumza Mpanzu, unamzungumza Joshua Mutale na Selemani Mwalimu, wachezaji watano walianza juu kama wachezaji wa kushambulia, kiungo akiwa Nabi Kamara peke yake.
Ndio.
Alitaka timu itembee, timu icheze, timu ifanye kazi kubwa kwenye eneo la juu.
Ndio.
Unakumbuka vizuri hata akiwa Gaborone, kama unakumbuka vizuri, sawa.
Nakumbuka. Ndio. Ndio.
Kuna mtu anaitwa Lebogang Ditsele, jina lake ni Ditsele, Lebogang Ditsele, ambaye ndo alikuwa kapteni wa Gaborone United, mrefu hivi, sawa.
Ndio. Ndio.
Ukimwangalia kama vile hana footwork, lakini ndo alikuwa kiungo wa chini pekee anayemtumia. Huko juu ndo akina Mapande, sio hata waacha kina Fatanyaone, Hamanyane ndo walikuwa wanashambulia kwenye eneo la juu, lakini na pamoja na Thomas Chidu yule Mzimbabwe striker wa Gaborone United.
Ndio. Ndio.
Kwa kama pale Gaborone alikuwa na kiungo mmoja wa ukabaji, similarly jana amefanya the same thing.
Ndio.
Sema second half alikuja akabadilika, akacheza na Dabo. Unakumbuka vizuri?
Ndio.
Kuna wakati ulimuona Kamara na Kagoma, maanake anakwenda kusimenti timu, basi tumeongoza mabao lakini tutoke na clean sheet basi.
Ndio. Hakika.
You understand? Kwa hiyo kwa mchezo wa jana na kwa uzito wa Nsingizini Hotspurs, inawezekana pasipo kuishusha heshima ya Nsingizini Hotspurs, pasipo kuitengeneza mazingira kwamba Simba ni giant wa mbali sana, ndio maana akashinda ile mechi, sababu hata wao pia walipata nafasi.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna mipira ilikuwa inasetiwa kama V pass ya kubwa napishana nayo tu, imekula nguzo, imepita kwenye crossbar, nguzo ya juu, lakini tu kwa maana ya timu kuflow amebadilisha kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio.
Timu ilikuwa inaonekana rhythm yake inakwenda taratibu, lakini rhythm kwa sasa unaiona timu ina flow.
Ndio.
Unajua hizi timu kubwa zina tabia moja ambayo mashabiki huwa hawataki ibadilike.
Ndio.
Yaani kushinda sio haja, haja ni mpinzani ameteseka. Yaani ndio timu kubwa watu wanataka mashabiki,
Yaani raha na faraja yetu uteseke.
yaani waone timu yao kila saa ni mafuriko, kila saa ni mafuriko. Yaani wakiona timu tactics nyingi imepaki basi, ambapo kwenye coaching haupasi kwenda sawa na rhythm ya mashabiki. Wao wanataka tu mtu kapigwa dari, hizi timu inakwenda tu mbele. Mwalimu unaangalia tutaenda mbele mara ngapi, energy ikishuka tunaweza tukaconcede bao. Kwa hiyo ndio maana uliona second half alifanya mabadiliko ambayo pia yaliashiria pia kuipa timu utulivu, kwa sababu timu imemaliza ikiwa na washambuliaji watatu ndani.
Ndio.
Unakumbuka vizuri, akiwa Kibu, akiwa Mpanzu, akiwa mchezaji kutoka Ghana anajiita Simba Mweusi, Soa Jonathan, sio, ambaye alitoa assist.
Chumba mweusi. Soa. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia mtiririko wa kitimu, ndio maana jana Kama hutatazama tu mabao ya Kibu yale mawili, au sio?
Ndio.
Ni ngumu sana jana kuchagua man of the match.
Hakika.
Ukiona man of the match wanakuja watano, sita, saba, ujue timu nzima imecheza vizuri. Hiyo ni formula nayokupa.
Kweli. Ndio.
Ukiona anapatikana man of the match alafu watu wanasema no doubt, ujue sio timu nzima ilikuwa katika ubora. Kwa ndio maana kwa jana almost vitu vingi vilienda sawa. Na mwisho wa siku bwana Tuntu, kwenda sawa maana yake ni nini? We piga hilo pira lako biriani, pira sambusa, sijui pira mayonnaise, hujapata matokeo kwenye scoreboard, we huna pira lolote. Kwa hiyo kwa kila alichokifanya ni at least timu unaona imekuwa free kucheza kama wakubwa. Unajua kucheza kwa kujihamihami huwa ni tabia ya timu ndogo ama timu kubwa zikikutana na timu kubwa nyingine. Ndio utaona tactics nyingi. Hata Ahly akicheza na Mamelodi unamwona anaweza akapaki basi full time afu akatoka kwenye counter attacks ama akatoka kwenye quick transition, ya mabadiliko tu ya haraka, au sio?
Ndio.
Lakini kwa alichokifanya Pantev, vitu vikubwa vitatu ambavyo amevifanya, kwanza wachezaji psychologically wamejihisi wanapaswa kucheza wakiwa free kwa sababu ni timu kubwa.
Ndio. Ndio.
Namba mbili, ametengeneza mazingira ya timu kunyumbulika kwenye mifumo tofauti tofauti.
Hakika.
Lakini namba tatu, winning mentality.
Maanake ile
Unapaswa kocha unapokuja kwa mara ya kwanza, players wajione washindi kupitia games ambazo mnacheza.
ndio. Ndio.
Hicho ndicho ambacho Pantev amekiongeza, na kwa hichi tunaweza tukasema kama Simba watakuwa tuna discipline mechi ya pili, makundi ni kama vile tayari wameshatanguliza mguu mmoja na nusu, bado nusu ya mguu.
Ndio. Nasema Simba ni wazee wa hizi kazi.
Simba
Wazee wa hizi kazi.
kafa, au sio?
Yaani
Mara saba zilizopita michuano, sita wamekwenda makundi na kuendelea.
Umeona mambo hayo?
Naam.
Kwa maana yake kwa wao hili ni jambo la kawaida. Yaani iwe sio, kuna mmoja alikuwa anamsikiliza kwenye comment pale za JM News TV anasema Simba kwenye CAF hawataki masiara hata kidogo.
Yes. Kabisa.
Yaani ninyi fanyeni yote mashindano yote, lakini hapa CAF hatuwezi kucheza na yoyote yule.
Yeah. Hawacheki na yoyote.
Wacheki na yoyote.
Hata.
Mwalimu Muro, Kocha Muro, yote majina yako, Engine, yote majina yako hayo.
Naam. Naam. Naam, naam.
Umeeleza vizuri kabisa kiufundi na kiutaalamu. Ndio maana napenda kukuita kocha.
Naam.
Kutokea hapa sisi kama JM News TV hatuna la ziada kubwa kubwa.
Naam.
Wamefurahi mashabiki wa Simba Sports Club.
Ni kweli Saidi, lakini kikubwa kinachosubiriwa ili furaha ikamilike, lazima uvuke kwenda makundi.
Ndio. Ndio.
Tuwakumbushe tu comebacks zipo duniani na zinafanyika. Mabao matatu kama umefunga kwenye 90 minutes, tegemea mwenzako pia anaweza kuja na plani mbadala akapata mabao vivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ili furaha ikamilike, Mungu akitujalia inshallah, wakati mwingine tutakaporejea hapa JM News TV tutakuja kuzungumza Simba amevuka, au sio?
Ndio.
Lakini kwa sasa ni ameshinda mkondo wa kwanza. Mkondo wa pili ni hapa Dar es Salaam katika dimba la mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Maraburu kwa Mkapa kama taifa tunasimama hapo. Kwa Mkapa hatoki mtu. Mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Na wewe pia na wataalamu wote wa JM News TV.